Eh bwana, hii ndo pelesi yangu, hili ndo eneo langu la kujidai, haya ndo makazi yangu. Unajua hapa mjini bwana, sio unakuwa na baba wawili, baba mzazi, baba mwenye nyumba. Kwa hiyo mimi bwana sina baba mwenye nyumba.
Yaani pazuri sana shemeji yangu. Yaani yule bwana nikimleta hapa, hata ukimwambia mahali milioni 5 kabisa, yaani hapindui.
Acho Mungu. Sasa hapa pointi ya msingi, najua ushamseti kila kitu, unipange mimi tarehe gani, siku gani anakuja hapa kuleta mahari, nipate na mimi kujikoki, nikatafutia angalau kanzu langu fulani lile la mtumba, natulia nalo nalipiga pasi, anapokuja kwanza atishike. Na ukitaka kila kitu unachokitaka wewe, ukitaka washenga wengine wanyiongeza, mimi nao. Ukitaka wa wenye mama wale wa kupiga vigelegele alelelelelelele, yani watu nao. Ukitaka mashehe, ukitaka sijui wapiga dufu, ukitaka wale wachezaji wale mwelele mwelele wale, wale chura wale, yani mimi hao watu nao. Na mjomba wangu mimi Halima Milongea, yani nikimwambia tu ana makundi ya watu kama hao hawasemeki. Haya, ukienda kwa mjomba wangu Bahati, Alija Mskamo, yani wewe usipime, utapata watu utashangaa umatu, tena wengine watanunua ugomvi, utapata ndugu wa hiari hapo hapo. Ukitaka wakata kachumbari na wakata kachumbari wazuri mimi kwenye shughuli. Ukitaka wapishi ambao wale unaweza kumpa kilo 50 akapika hata 300, wale wanaotia na unyunyu hilo, hawa mimi nao. Kuna maturubai nimesahau, maturubai, ukitaka masteji, yani hivyo vitu mimi usipime, lakini kila kitu kina bei yake na bajeti yake, kwa sababu hatuchanganyi na kule pasu pasu hivi, unakuwa bajeti yake. Mzigo wote unaweza kuchukua mia.
Yaani shemeji yangu, kuhusu swala la hela wewe wala hata usijali. Yaani kwa yule bwana mimi hela kama naenda kuichuma juu ya mti.
Basi limeisha hilo.
Yaani shemeji, mimi sasa hivi naenda kwa yule bwana nikamuulize haswa hiyo tarehe rasmi ambayo atakuja hapa nyumbani.
Unajua nini? Siku yote ukisikia hiyo kofia uione ujue usitafute mwizi.
Haya shemeji, kwa heri.
Siku yote ukiona imeibiwa usitafute mwizi. Ujue nayo mimi. Na nikiipata mimi haitoki.
Ili bei gani?
Hilo buku la yangu.
Ili je?
Ah, hilo buku jelo.
Wewe kijana wewe.
Karibu mzee, shikamoo. Karibu.
Bei gani?
Buku jelo mzee wangu.
Hebu nipe. Nisaidie kisu. Hivi ulizania sikupati? Ulizania nitakuwa sikupati?
Hapana baba.
Mimi nakimbiliwa? Mimi siwezi kukimbiwa. Mimi mtaa huu niko ntawa. Si mlijiona wajanja nyinyi? Mkajilamba, mkajilamba, mmekula vyangu afu mkaingia mitini. Kwa hiyo unajifanya wewe Harry Maguire, sio? Unajifanya wewe Harry Maguire beki wa dunia, kumbe unatoa boko. Sasa sikiliza. Kimya kimya unakwenda mjengoni. Kimya kimya unakwenda geto.
Vipi sasa, mbona visu?
Wewe kelele wewe, fala nini wewe? Mbona unaongea nini wewe? Nitakuja kukibirua hiki kibanda. Mwenzio yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Sasa unakwenda mjengoni kimya kimya kama bi harusi. Vunga. Tembea kibebi. Tembea kibebi.
Sasa kisu unaenda nacho wapi mzee? Naomba kisu bana.
Wewe sikiliza, wewe unijui mimi. Wewe wa kiume wa kike?
Kiwapa visogo na kusema pale.
Folks feel warm when it's true, inakutia nguvu hadi unacheka bila sababu. Mkiwa pamoja kila kitu kina bright, dunia inahisi nyepesi kama wingu. Yeah, soft voice inakutuliza moyo, unacheza rhythm ya amani. Yeah, and every moment with her feels like a blessing from above. Yeah. When she hugs you tight, unahisi future yenu ipo safe, no fear at all. Tukicheko chake kinawasha moto wa
Shem, vipi? Kuna nini mbona kitandani?
Relax.
Relax nini bwana? Unakuja kitandani kwangu? Mimi sipendi hizo tabia bwana. Mimi sitaki mambo yenu. Wewe unatumaje uje kitandani kwangu? Maana yake nini?
Mkeo yupo.
Hata kama mke wangu hayupo, ndo sababu ya kuja kitandani mimi lala. Tabia gani shemeji? Mimi sitaki hayo mambo bwana, tafadhali.
Shem, nataka leo nikupe papai bivu. Ulibinyebinye utakavyo. Ulile uwezavyo. Shem, kwani hutaki tamu?
Ah, wewe.
Na unajiuliza, je, hii ni upendo wa kweli au tu mchezo mwingine wa tapeli?